Yuboxtv.
Vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Shwari kabisa.
Bomba bomba bomba.
Bwana, umeridhika na huduma ya dakika 90?
Sikurizika.
Kwa nini?
Sikurizika.
Migoli yote ile?
Zilitakiwa ziwe nyingi sana. Zilitakiwa ziwe nyingi.
Kama ngapi?
Zilikuwa hata 7 tuwafunge. Lakini licha hivyo na watu wanaosimamia uwanja wanatuangusha. Uwanja wameutotesha. Uwanja ulikuwa na matope sana. Uwanja ulikuwa na matope. Na ili kufanya vile wachezaji wasiweze kukimbia na kuogopa injury. Kwa hiyo wametuangusha juu ya ile, wameshindwa, kasi yetu imeshindwa kuwa sawa.
Okay. Unamzungumzaje Moses Phiri so far kwa performance ambayo amezionyesha kwenye hizi mechi ambazo amezicheza?
Kaimbwa, watu wamemuimba, lakini wameendelea kumuimba. Hata huyu msemaji wa jamaa aliwaambia kwamba huyu mtu mtaniambia. Kwa hiyo kile anachokisema ndo watu wategemee hivyo. Moses Phiri ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri, lakini licha ya hivyo unamuona kabisa anavyochukua watu, kasi yake pia haina mfano.
Hii unbeaten ya Mwalimu Juma Mgunda kwenu ninyi kama mashabiki, licha ya unbeaten lakini pia clean sheet, hajaruhusu hata goli moja mpaka hivi sasa. Sio mechi za kimataifa, sio mechi za ligi, sio mechi za kirafiki. Nyie kama mashabiki kwenu inawapa nguvu kiasi gani?
Timu tulionayo ni nzuri. Kwa hiyo mwalimu akijua kucheza kwenye filosofi ya ufundi wake, basi haya lazima yatokee. Unaona sasa hivi tunakwenda mwendo wa 3-3. Umeona Zanzibar tumempiga mtu 3, tumekuja 3. Ina maana timu ina muunganiko. Ukikaa ukimwangalia John Bocco sasa hivi hajapata goli, lakini unamuona anavyoreceive mipira, anavokaa na mali, lakini anapopata mpira unamuona kabisa nini afanye. Anamwangalia Phiri au Chama yuko wapi, anampa, anaomba tena mpira. Mpira una mbele. Hiyo ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba kitu gani tunataka tukifanye.
Mzaramo, bafunua bafunika, mkienda kimataifa mkazurula wewe, mkirejea mtani huyu hapa tena Benjamin Mkapa. Hapo sasa kwa pira hili biliani mnatakiwa kulipa, kwa maana kuwa mmekosa alama tatu mara nyingi zaidi hivi karibuni dhidi ya mtani. Unamwambia nini?
Upo sahihi, tunakwenda kwa sababu siku zote huwezi kucheka na nyani. Sasa hivi tumejipanga na timu unaiona kila tunavyokwenda muunganiko huko. Wewe unaona mechi za Simba zote tunazochezewa, unaona wachezaji wanaahidiwa mafungu kwa mafungu, lakini wakicheza timu nyingine unaona haiahidiwi. Kwa hiyo wanavokuja wanakuja kupambana. Kwa hiyo tunawaambia wale wamekuja kupambana. Kwa hiyo ubora huu wa Simba ndio tutakaoonyesha siku tuliokutana nao wao. Tutakapokutana nao hakika sasa hivi atakufa mtu.
Mzaramo, Mzungu alikuwa anafeli wapi? Sababu tumeona Mwalimu Juma Mgunda toka amechukua timu kuna mabadiliko makubwa hasa kwenye hamasa, morali na namna ambavyo mashabiki mmeipokea tofauti ilivyokuwa kwa Mwalimu Zoran Maki. Wapi alikuwa anafeli kocha wenu aliyepita?
Kocha kama utakuwa mbishi basi unaweza ukawa unafeli. Umemkuta mwenzako yuko pale, kama ukumsikiliza unataka kufanya wewe kabla timu haijajiunga. Kocha alikuwa mpya, kwa hiyo kabla haijajiunga unatakiwa kuwa na, lakini amekuja sasa na ligi ndio inaanza. Kwa hiyo ina maana kama hakuwa msikivu ndo vile inakuwa anafeli. Lakini muangalie Juma Mgunda, yeye kila siku hata alivyokuwa hiyo timu nyingine anaijua Simba inachezaje, anajua mchezaji huyu ananipa nini, huyu ananipa nini. Unaona sasa hivi kila mchezaji sasa anaonyesha kile kiwango. Hey.
Kwa mazingira haya sasa, Simba msimu huu tayari mpo kileleni pale, mna mpango wa kuachia?
Wao wenyewe wapigane, lakini tutakwenda hivi hivi. Kila siku pointi 3 kwetu ni muhimu. Kwa hiyo tutakwenda, lakini tunajua kabisa tutakapokuja kumkamata tutampokonya zile za kwake. Ye kama anashinda naye ashinde, lakini na sisi ajue hatutapoteza. Kila tunakutana naye mtu basi fainali. Kwa hiyo tutakuwa tunazichukua 3 zetu na magoli kadhaa kama hivi, na yeye aende kule. Atakapo ndani hivyo hivyo, kila mtu atachukua 3. Tutakapokutana kweli tunauana kweli hiyo.
Baba, shukrani.
Asante sana.
Sawa.